Haleluya. Nataka uondoke leo kwenye hali ya baridi baridi, kama usikilize vizuri. Sema amina kanisa. Biblia inasema hivi. Yesu akamwambia Petro, mwili na damu, sema mwili na damu. Nikisema mwili na damu ninamaanisha uwezo tulionao katika mwili. Sema amina kanisa. Haleluya. Mwili na havikukufunulia hili, havikukufunulia hili unalosema. Lakini Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyefunua hili ndani ya moyo wako. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tujaribu kutafuta kitu hapa. Kwa nini Mungu alimfunulia au kwa nini baba yake Yesu alimfunulia Petro juu ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, na kwa nini hakumfunulia Yohana, na kwa nini hakumfunulia Luka, na kwa nini hakumfunulia Mathayo na wanafunzi wengine? Unajua iko hivi, swala la Mungu kufunua siri zake kwenye maisha yako halihitaji kwamba kila mmoja aliyeko kanisani afunuliwe. Kuna Mungu anaangalia mtu mwenye kiu ya kuhifadhi maneno yake, huwa anafunua siri zake. Si umesoma hadi fulani siri za Bwana usiku wa mchana? Maana yake Mungu anafunua siri kwa wenye kiu na wenye njaa. Sasa Petro inaonekana alikuwa na shauku ya kutaka kumjua Yesu ni nani. Unanielewa hapo?
Amen.
Unanielewa hapo vizuri? Sasa ile shauku ya kutafuta kujua Yesu ni nani, Baba aliiangalia ile shauku akasema, nitakufunulia wewe. Asubuhi ya leo nimetamani mtu mmoja mwenye shauku, Mungu amfunulie ufunuo kupitia haya ninayoongea leo. Sijui unanisikia? Si kwamba Petro alipendelewa, kama nieleweke vizuri. Petro hakupendelewa. Petro alifunuliwa kwa juhudi zake alizokuwa anazifanya katika kutafuta kujua Yesu ni nani. Unajua kanisani tunakuja watu wengi sana, na wengine wanakuja sio kumtafuta Mungu, kama ilivyokuwa wanakuja kumtafuta mchungaji, akiwa pasta hayupo na wenyewe wanakula kona, ni kwa sababu wana shughuli zao. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anamwambia Petro, mwili na damu. Alafu ukienda Efeso kule, nitakusoma baadaye kidogo hapo. Anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Huku anasema mwili na kwani mwili na nyama vinatofautiana? Ni lugha tu. Huku amesema Petro, mwili na damu havikufunulia. Efeso anaandika vita vyetu si juu ya damu na nyama. Maana maneno ni yale yale. Haleluya kanisa. Kwa lugha nyingine maana yake hiki ambacho Petro amekipata hakitokani na matakwa ya damu wala mwili, kinatokana na Roho. Nini jamani? Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia wewe kwa Roho. Sasa kwa kuwa amekufunulia, umemjua Yesu ni nani. Kwa sababu hiyo mimi Yesu ninaamua kulijenga kanisa juu yako wewe. Haleluya. Yesu anakusubiri wewe upate ufunuo ili alijenge kanisa imara ndani yako. Sema amina kanisa. Alijenge kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Unajua nimekaa kanisa kwa miaka mingi sana. Mimi sio mtoto kwenye mambo ya kanisa. Nimekaa kanisa kwa miaka mingi sana. Kuokoka sio kushinda. Kuna watu wameokoka na wanashindwa na malango ya kuzimu. Kuna watu wako ndani ya makanisa lakini bado kuzimu inawaweza. Ni kwa sababu wako kanisani kama boksi, hawako tayari kukubali kupata ufunuo. Sema amina kanisa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawako tayari kupata nini jamani? Ufunuo wa Roho. Sema wa Roho. Na kwa sababu hiyo sasa anakuwa kanisani lakini bado anatuteswa. Ina maana kama Yesu anamwambia Petro juu ya mwamba nalijenga kanisa, malango ya kuzimu yatalishinda, maana wenzako watashinda malango ya kuzimu. Yatawashinda malango ya kuzimu. Mnanielewa hapo sasa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo natamani ujue leo. Haleluya. Haleluya. Tunatakiwa kupata ufunuo wa kumjua Kristo katika roho. Sema katika roho. Sema katika roho. Lakini pia Ufunuo ile 12:7 anasema kulikuwa na vita mbinguni. Najaribu kurudia mambo machache ili tuweze kwenda sawa. Kulikuwa na vita mbinguni. Haleluya. Mikaeli na malaika zake walifanya Vita vya kiroho. Haleluya kanisa. Nikasema vita hii mara nyingi inasimamiwa na malaika Mikael. Yeye ndio mkuu wa vita kwenye ufalme wa Mungu. Na nikasema hawa malaika wote walioumbwa na Mungu wameumbwa kututumikia na wanapokea oda yetu. Ina maana usipowapa oda, basi kuna vita vingine unahitaji wewe kwenda, unahitaji kutoa oda, malaika wa Bwana wakiwafuatia. Ndio nikasema ile anasema njia yao iwe giza na utelezi, alafu malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana Daudi anawapiga upofu adui zake, alafu anaagiza malaika wa Bwana wawafuatie kule kule. Haleluya. Haleluya. Kwa lugha nyingine, maana unaweza kumwagiza malaika akaenda Makete. Unaelewa vizuri? Ukamwambia fuatilia wanaofuatilia nafsi yangu, wanaofuatilia roho yangu, na wapigwe mtama na waangushwe, na malaika wa Bwana wakiwafuatia na upanga huo. Sema amina kabisa. Kwa hiyo nikasema juzi, malaika, siku nikipata neema na Mungu kufundisha juu ya somo linaloitwa malaika. Maana kuna watu hawana elimu juu ya kitu kinaitwa malaika. Sema amina kabisa. Na wengine hata hamjawahi kupata nafasi ya kuona malaika. Sema malaika. Haleluya. Nina experience na uzoefu wa malaika. Sema malaika. Na uzoefu kwa malaika washawahi kutokea mahali na wakanisaidia jambo fulani. Sema amina kabisa. Sio mara moja. Si mara kama yule mwimbaji alisema si mara ya kwanza, na mimi si mara ya kwanza malaika kunitokea. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sema amina. Nimewahi kuona malaika wakinitokea mara kadhaa. Nitakusimulia siku nyingine huko. Sema amina kanisa. Wakizungumza. Na unajua kuna malaika ambao wanavaa mwili pia, wanavaa mwili. Kama wale walienda kwa Ibrahimu walivaa mwili. Unakumbuka hilo? Wale malaika walienda Sodoma na Gomora walivaa mwili. Na walipoenda walikuwa kama wanawake warembo. Wanawake nini? Na mtakumbuka watu wa Sodoma mpaka wakataka kuwatongoza. Wakamwambia ya nani Lutu awatoe wale malaika ndani ili watembee nao. Malaika wanaweza wakavaa mwili. Na hata wewe inawezekana umeshawahi kukutana na malaika, ila kwa sababu ya ufahamu wako ni mdogo, uliona watu ni kama watu wakawa. Kwa sababu pia malaika ipo hivi. Unajua Mungu anatreat sisi sana sana udhaifu wetu na ujinga wetu na utoto wetu wa kiroho. Labda nikwambie hivi. Saizi Agato ukiwa unatembea njiani hapa ghafla unatembea njiani hapa. Alafu mnajiona unaona malaika huko upande huu na upande huu na huko mbele nyuma. Wewe mwenyewe unaweza kuogopa kwa sababu huna uzoefu nao hao malaika au viumbe hao. Huna uzoefu. Sasa Mungu kwa kipindi hiki, kwa sababu bado ufahamu wako bado ni mdogo, anaweza akamtumia mtu akavaa sura, yaani malaika akavaa sura ya mwanadamu na akaja nyumbani kwako. Na ndio maana mahali pengine pia sema hivi, wengine kwa kutokujua walipokea nini? Malaika. Ina maana walikuja nyumbani na hawakujua kama nani ni malaika. Sasa ni mara ngapi kwako walikuja malaika nyumbani kwako na wale ukuwahi kupata ufahamu kama huyu aliyekuja ni malaika wa Mungu ametubu? Haleluya kanisa. Ni mara ngapi hiyo kitu imekuja? Eh? Bwana asifiwe. Nauliza ni mara ngapi? Na kuna wakati umefukuza hata watu, umewachukia hata watu, kumbe hawakuwa watu, walikuwa ni malaika. Ni kwa sababu ya uwezo mdogo uliokuwa nao. Na Mungu anakuletea watu kwa sababu level ya kuona malaika bado hujafika, utakimbia. Mnanisikia? Mnanisikia? Haleluya kanisa. Haleluya. Sijui mnanielewa hapo nasema. Kwa hiyo kuna wakati mwingine omba Mungu akupe kujua siri zake. Unaweza ukawafukuza watu kwenye bahasha yako, bahasha ya baraka, bahasha ya neema, ukawafukuza kwa kutokujua kwamba hawa ni malaika wa Mungu wametumwa nyumbani kwako. Wametumwa kuja kuleta ujumbe juu yako. Sema amina kanisa. Mnanielewa vizuri ndugu? Tunakumbuka wakati taifa la Israeli linasafiri, Mungu alimwambia Musa, waambie Waisraeli na mtume malaika aende mbele ili awaongoze na awalinde. Alafu akawaambia, angalieni msije mkamtia kaslani, hata kuwa lazima na dhambi zenu. Akasema huyo malaika aliyeta kule mbele yenu atawaongoza. Sema amina kanisa. Maana yake yeye malaika atawaongoza. Kwa hiyo Waisraeli walipata malaika alikuwa anawaongoza, ila waliambiwa waangalie wasije wakamtia kaslani. Sasa kama hujui yule malaika alafu ukamkwaza, si umeshapoteza baraka zako, tumepoteza ile neema ulikuwa na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu wakati mwingine mtafuteni Mungu wanangu, ili Mungu awafunulie yaliyofichika, yaliyo sirini, yaliyokuwa.